Ya mpenzi mtazamaji, kama jinsi nilivyokuambia niko Nundu, na ili upate kujua Nundu vizuri na upate kuhakikisha kabisa kama niko Nundu, niko kwenye hospitali ya Nundu. Na hiyo hospitali ya Nundu hapa sasa hizi niko na kiongozi mkurugenzi wa hospitali ya Nundu anaitwa MD, yaani dokta mkubwa wa hospitali ya Nundu. Na huko tuko ni sehemu ya wamama kujifungua, mkifaransa nasemaga maternité, Mkiingereza nasema labor. Hapa tuko labor na labda daktari anaanza kututafsiria kuhusu leba gisi ipo inapangiwa vipi. Karibu sana daktari wangu. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Dr. Demul Maango ama Monga Maango, niko medecin directeur ama daktari kiongozi wa Hopital General ya Nundu kwa sasa.
Asante sana na tunashukuru sana kwa ukaribisho wako daktari.
Ndiyo,
Tulitaka kujua huku njo wapi, kama kisutuambia huku njo leba kwenye wamama wanapojifungua. Tuambie ni service gani ambazo zinafanyika fanyika sana huku kwa mama?
Normalement hii bâtiment munaona hapa hivi ni bâtiment ya maternité. Huku ndio kwenye bamama wanakuwa biko wanajifungua, na hii bâtiment yenye tuko hapo iko nyuma yetu ni bâtiment ya néonatologie, yaani ni prise en charge ya wale watoto wachanga, wale watoto wenye hawaeneza siku 30 ndio wanakuwa prise en charge huku. Huku ku maternité kuko catégorie, kuko wamama wenye wanajifungua bila tatizo, kuko wamama wanajifungua kwa upasuaji, na kuko wale wengine wamama wa mimba wenye wiko na tatizo lakini hawajazaa. Iko macatégories za mbalimbali ndo wanawatia hiyo ng'ambo ya kule.
Neno neonatology labda daktari acha iache wazi, ni wale watoto ambao bado hawajaeneza miezi, si ndio hivyo daktari wangu?
Ndiyo, néonatologie.
Okay. Ni wale watoto ambao tunaitaga ba prématuré, sinawaza ndio hivyo.
Ba prématuré ndiyo, mais haiko toujours ba prématuré parce que kuko bale wenye banaeneza miezi, banazaliwa na miezi lakini biko na tatizo par exemple ya ugonjwa fulani, hiyo ugonjwa wanakuwa prise en charge huko. Kuko wale wanazaliwa wanaeneza miezi lakini wiko na bilo ya kidogo, wale watoto wanakuwa prise en charge humu ku niveau ya néonatologie.
Sawa sawa daktari, asante sana kutuonesha huku kwa mama. Tunataka tuelekee labda sehemu nyingine, utuambie tunaenda wapi tena, maana hospitali naona ni kubwa.
Ndiyo, tunaelekea ng'ambo ya chirurgie tuone bloc opératoire.
Kama sisi mnavyoona tuko kwenye chumba ambalo daktari ndio atatutambulisha ni chumba gani, mimi sikijui. Karibu sana.
Ndiyo, hapa tunapatikana eneo ya bloc opératoire, yaani eneo yenye inapitikana upasuaji. Wale wagonjwa wote wenye na tatizo ya upasuaji wanakuwa interveni mwa hapa ku bloc opératoire.
Na mimi naona ni salle kama ni tatu, kuko 1 na 2 na V.
Na wala huko salle d'opération ziko huko ziko mbili, huko ni salle d'opération numéro 1 ndio iko huku, salle d'opération numéro 2, na humu ni vestiaire ambao watu wenye wanakuya wenye watafanya ile upasuaji, wagonjwa wanachange manguo, yaani wanapitia humu wanachange kwanza manguo, wanachange kila kitu, alafu wanapeleka mgonjwa ng'ambo ya huku ama wanapeleka mgonjwa ng'ambo ya kule, ili apate ile matibabu yake ya upasuaji.
Jamani, watu wa Nundu, Baraka, Misisi, Makobola, hapa kuna hospitali nzuri sana, maana hautachelewa kufanyiwa upasuaji. Huku ukitanisha kuna jaa na imani huku utaingia. Kama huku panajaa, huku unapasha kuingia. Na huku ni sehemu ya maandalizi. Ulikuja lazima ujiandae huku, badilishe nguo zako, uoge, ndio uende kufanyiwa upasuaji. Karibu sana mpenzi mtazamaji, tunaendelea kuangalia hospitali ya Nundu na tuko na daktari wetu, na waza washasema jina zake. Tutapata mazuri kupitia Nundu. Nilisema tunaanza kamba Makobola ya kwanza, ya pili mpaka pale ambapo pikipiki yetu tasema nachoka. Katika hiyo neno hapo naona wanaandika soin intensif. Yaani ni kama chumba cha maombi, maana kuna kitu hapo kinaandikwa inakatazwa kubana mgonjwa picha, kuingia na dawa za asili, mgonjwa kuchungwa na watu wawili, kuingia bila ruhusa ya mganga, kukulia ndani, kutia vyombo ndani. Angalia vyema. Asiyeheshimisha mkazo huu adhabu itamfuata. Unaona hicho kitu hapo? Ina maana hapa kuna kitu kigumu sana kiko hapa ndani. Sasa heshima iwepo. Stop. Tunaenda huko.
Hapa tuko mu service ya pédiatrie. Normalement hapa ndio kwenye wanakuwa wanakamatia watoto wote wachanga, wanakuwa wanapata matibabu. Yaani mtoto akikuja huko iko mautiuti, anaanza hapa kwanza, anaanza hapa, waganga wanamshughulikia.
Akikuwa tabani sana wanampeleka huko juu chumba cha maombi ama soins intensifs, lakini kama haiko tabani sana wanampeleka kwenye chumba kwenye batamwangalilia ama salle d'hospitalisation. Huko salle d'hospitalisation aina mbili, huko aina A na aina B. Aina B ni wale wenye wiko wako safi kabisa, hawana tatizo ya afya ya utapiamulo, yaani problème ya malnutrition. Huku mu A ndio mwenye mko watoto wenye wiko na ile problème ya malnutrition ama tunaita ni chumba cha ENTI.
Ya, kama kisi unavyoona kamera yetu inaendelea kule. Kule kuna sehemu mbili kama kisi daktari alisema A na B. Huku ni kwa watoto ambao hawakuli vizuri, yani chakula kidogo akiingii, hawajui ni kwa sababu ya kukosa appetite ama nini, lazima wawe huku. Huku ni kwa wale watoto ambao wanakula vizuri, afya kabisa zipo sawa. Na huku nadhani huku tunapokeaga kindakinda eh.
Fasi ya kupokea kindakinda ni ngambo ya huku.
Ah, kumbe nikigonja tu hapa kidogo ninapata kindakinda. Sawa sawa dokta, asante. Mama mjambo. Wazima eh? Na pole tena. Na mapopi wanawatilia yo watoto wazuri. Hii ndio wale watoto ambao kidogo wana afya ambayo haitasumbua sana kwa wagonjwa, kwa waganga ni hapa. Hapo ni sehemu ya watu ambao wanapungukiwa na damu, wanaatiliwa damu ni humu. Jambo. Watu ambao wanapungukiwa na damu ndio watu ambao wanalazwa humu.
Ndio watu wanalipa kufuatana na gisi wa partenariat iko. Kama ni ba partenaire wenye tuko nao, notamment partenaire AFPDE, wagonjwa ya mkambi hawalipi kitu. Kama ni wengine wa autochtone kuna kidogo tu wanalipa kidogo, haiko ya hatari sana.
Hii monchwari ya yui kama monchwari zingine nasikia dola zinapanda, sikia dola 120, 200 ngapi?
Hapana. Ile ma 20, mamia hapana.
Na monchwari inawaza inajieneza kwa vifaa kama friji na zile kabati kabati zinajieneza ziko kama ngapi?
Tuna kabati ine na friji ine za kukamata, donc capacité ni ya kutia mili ine kwa umoja.
Na kuhusu umeme, umeme inakuwaje hapa? Umeme haisumbui na wewe kama dokta hupati shida kuhusu umeme?
Bo, tatizo umeme unaweza angalia kule, unaweza ona mapano solaire zenye ziko. Ni system solaire yenyewe tunakuwa tuko tunautilize ile yenye iko pale. Iko constitué na plus ya 120 panneau solaire na groupe électrogène yenye iko pale.
Na maana hivi ndio vinasaidia sana monchwari kuwa vizuri.
Na hospitali mzima.
Dokta, mimi kitu ambacho ndakwambia kwanza, ongera kwa kufanya hii kazi kwa katika kijiji chetu cha Nundu na kujitolea, maana sio mtu peke peke hivi kabisa kusema mimi naenda kijijini afu hakuna ma activity zote ambazo zipo, lakini hospital yako hii hospital na wewe kama dokta ambaye uliyejitolea mnaleta activity ambayo inakomalisha Nundu. Hongera sana dokta.
Asante sana.
Kamera yetu itazogelea kusoma hapa, maana kuna ma partnership ambao wanasemekana wako pale. AFPDI iko pale na ndio ilisaidia kujenga, ilikuwa ni mwaka 2020 ndio iliwasaidia kujenga hichi kitu, na dokta hajawasahau kuwasema. Lakini tukiangalia ng'ambo ya chini, hii maji sijui kama inasumbua ama haisumbui dokta wangu.
Kwa sasa haisumbui kabisa, kwa sasa haisumbui.
Na mlifanya nini mpaka kuidhibiti mpaka isiwasumbue?
Ni kitu ya nani, donc ni arrangement ya nani tu, naweza sema arrangement ya nature, yaani ni kitu kimlifanyika, ni Mungu ndio amefanya hivyo, parce que le plus souvent hiyo mai ilikuwa na problème ya kudéborder mpaka kupitia huku hivi, lakini kwa hizi masiku zote niko naenda kule tulitia lupango huko chini, unaweza angalia huko chini tumetia lupango, tumezungurusha hospitali mzima.
Na kwa gisi ninavyoona hospital iko nyuma ya mazingira, hali kwa usalama nini, hujawahi kupata vitishio nini vitu vyovyote vile?
Kwa sasa hamna kabisa, hamna, tuko usalama huko.
Usalama upo kwetu, usalama upo. Dr. Meya amethibitisha hicho kitu. Sawa, tunaendelea kama kawaida. Monchwari ndio ilikuwa mwisho, tunaenda kwenye Hospital nani fasi ambako kunalazwa wagonjwa wanaume na wanawake. Na waza hapo tutakuwa tuko mwisho katika kipindi chetu cha leo Nundu. Tuko kwenye tour kuanzia kamba ya kwanza mpaka kufika pale kwenye bodaboda yetu, tutasema bye bye. Sasa hapa kwa tuko njo watu wazima wanalazwa huku, wanawake kama wanaume, vijana kama wasichana, tuko wote ni huku, watu wazima ambao kidogo umri umekwenda miaka 18 na kuendelea. Na waza ndio hivyo dokta.
Ndio.
Na wanaume na wanawake wote wanalaza sehemu moja ama?
Hapana, tunawapatanisha, yani huku ni wanawake. Waone wanaandika medecine interne femme.
Kamera unaweza ukashuka kule ukaangalia wanawake tu, kwa sababu wasisemi tuliyosema sema kwa juu.
Huku ni
Shuka na kamera yako tuone. Sisi tunabaki tunaongea.
Kule ni wanawake, na hii ngambo nyingine huku wanaume.
Wanaume, maana huku ni kwa wanawake na hii upande kibambazi kina wapatanisha eh?
Wanaume. Ndio.
Oh. Na
Wanaume wako hapa, wengine wanawake wako hapa.
sawa sawa. Njoo njoo bro. Huku kwa wanaume ni huku, huko ni kwa wanawake. Yaani wanawake huu mstari wote mpaka kule ni wanawake, na huku nako hizo mistari mbili ni za wanaume. Sawa sawa. Maana ni sehemu ya watu wa macho. Maana kwenye hii hospital wanatunza mpaka macho kama tunavyoona. Cameraman, hao watu wote hapa ambao wako hapa, daktari ametuambia watu ambao wanakuja kupima kwa sababu ya macho wanaweza wakaangalia pale kidogo. Hapa wanatunza macho. Yaani hospital kidogo inajieneza kwa kila kitu. Naona mpaka bodaboda, atanipa bodaboda moja mimi. Na huku wanauzisha dawa. Hapa ndio sehemu watu wanauzia dawa. Na hizi dawa mnazipana bure kweli ama tunauza?
Tunazipana bure mu programme tuko nazo. Programme AAP, normalement AAP prise en charge iko nakuwa ni kubure, ni gouvernement ndio anakamata en charge malgré que hii masiku kuko ma difficulté, mais normalement dawa ni bure.
Kama kisi mnavyosikia, mnajua wenyewe tuko kwenye vita, Kivu tuko kwenye vita, lakini kitu ambacho hapa ni muhimu, dawa zinapanwa bure. Mama zetu hawateseki kwa dawa na vile vile ndugu zetu hawateseki kwa dawa. Mimi kwanza hapa nitachukua dawa tu. Mpenzi mtazamaji, hapa tupo ni pediatri, sehemu tena ya watoto, ndio chumba cha pili sasa hiki. Hiki ni kipya kabisa. Nawaza kamera yangu itazunguka hiyo jengo, ni jengo mpya. Kamera unaweza kuangalia hii jengo yote mpya. Ni jengo ambayo inahusika na watoto. Nawaza ni hivyo dokta, ama sijakosea?
Ndiyo, ni bâtiment ya mpya ya pédiatrie yenye tumepata hapa récemment. Sagisi nilisema mbele, tuko mu projet ya AAP, prise en charge par le gouvernement yenye iko financé na Banque Mondiale, ndio wametupatia hili jengo.
Wow, maanake nchi yetu saizi inatuonea huruma na inatusikilia ile raha kuwa na wananchi wazuri kama sisi. Wamejengea jengo nzuri sana na dokta wetu ndio amesaini ile mkataba ijengwe. Dokta wetu Demule, oh, ni kijana mdogo, simuoni hivi bado mdogo sana. Mimi ndio niko naye hapa, bado mdogo. Hivi vitu ndio zinaanza kumsaidia kufanya na sisi kipindi. Hapa tuko Nundu na huyu ndio dokta mkubwa anaitwa Demule. Ni dokta mkubwa hapa na ndio mtu alisaini mkataba wa kujenga hii na government. Lakini sitakosa kumwambia asalimu hata japo watu wawili ambao wapo nje ya Nundu na anajua kabisa ni wakaaji wa hapa ama ni watu ambao kidogo wanasaidiaga watu wa Nundu. Hawatoshe hata salamu kidogo, labda hiyo link inaweza ikawafikia na wakapata zile salamu zao.
Ndiyo, kuna watu wa mingi sana wanasaidia juu ya développement ya Hopital General ya Nundu. Naweza sema mtu wa kwanza ni mtu mwenye naweza sema mon prédécesseur mwenye alipita hapa, alikuwa mbele yangu ni Dr. Max, kwa sasa iko Burundi, ana kwa tatizo ya vita vita, ndio maana iko kule, nampatia salamu. Kuna watu wa shirika la Eglise Methodiste parce que hii hospitali ni ya kanisa. Watu wa Eglise Methodiste wote wenye biko mdunia, wenye biko wanasaidia juu ya kuendelea ya hii hospitali ya Nundu, yote ni kizani naweza wasalimu.
Asante sana dokta.
Asante.
Wapenzi watazamaji, kama kisi nimewaambia ni yule yule mtangazaji wenu. Tunaingia Lusenda. Lusenda. Assistance alimentaire à faveur des réfugiés burundais pour le camp de Lusenda, province du Sud Kivu. Hapa tuko Lusenda, kama kisi mnavyoona mji unang'aa, unanata, unapendeza kwa sababu tuko Lusenda. Nilisema kamba ya pili mpaka wapi? Mpaka mwisho ni pale ambapo pikipiki yangu nitasema nalala. Hapa nimeshaingia Lusenda, kama tulitoka Makobola, tukaingia Mboko, tukaingia Nundu, hivyo hivyo kila sehemu nikifika nitawapresent na nitawaonesha sehemu ambapo tunafika. Hapa tulifika, tunafika tuko Lusenda, na hapa kuna kambi ya Warundi, wenzetu Warundi wanaishi hapa, wanachukuliwa na UNHCR. Sasa tutaongea na watu baadhi, hata mmoja ama wawili, watupatie mazuri ya Lusenda na vile vile watupatie panapokuwa mazuri lazima pawe mabaya, na panapokuwa mabaya lazima pawe mazuri. Tujue nini haswa chanzo ya Lusenda kujulikana sana. Asante, karibu. Jambo kaka.
Jambo jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Omari Abdalla.
Wewe ni mkaji wa hapa Lusenda.
Ndiyo, mimi ni mkaaji wa hapa Lusenda, naishi hapa Lusenda.
Tunataka kujua kwa nini Lusenda katika village ambazo zinajulikana sana katika hii kata Tanganyika ipo humo ndani.
Bon, Lusenda toka 2015 kutoka walitia kambi hapa, Lusenda ilikuwa inajulikana. Donc naweza nikasema kuwa Lusenda imejulikana sana sana kwa sana kwa ajili ya hii kambi ya wakimbizi Warundi ambayo iko hapa Lusenda.
Yani hapa kuna kambi ya wakimbizi na wale wakimbizi wanaenda Ulaya ama?
Hapana, wajaenda Ulaya, haijafikia kwenda Ulaya, wapo tu hapa, hawajapata ile bahati ya kutoka na kwenda Ulaya.
Swali fupi ambayo tuko nayo kwa kila village ambayo tuko nafika. Nini mazuri ya hapa Lusenda? Lusenda watu wanapapendea nini sana mpaka wakakuja kuweka kambi?
Oh, mazuri hapa Lusenda ni kwa kuwa tuna Tanganyika hapo tunapata samaki kwa wingi sana. Alafu Lusenda tuna amani tu, ndio kikubwa tunachoshuhudia.
Pale ambapo kuna mazuri lazima pawe mabaya. Nini hasa wewe kibaya hasa ushashuhudia hapa Lusenda?
Mimi kama mkimbizi, mabaya ambayo nimeshashuhudia hapa ni kwa kuwa watu wana wivu. Kwa kuwa watu hapa wana wivu, ndio hicho tunaweza kusema.
Tunaweza kukuuliza ama kukuomba nini hasa unaweza kuambia watu ambao wako nje, vijana ambao walizaliwa hapa Lusenda, labda walienda Uvira, wakaenda Burundi, Tanzania, wapi wapi wapi. Unaweza kuambia nini siku wanasema tunataka kuja Lusenda? Nini hasa unaweza kuambia ama wanasema sisi hatutakujaga Lusenda?
Bon, kikubwa kwanza cha kwanza mkataa kwao ni mtumwa. Mkataa kwao ni mtumwa, na vizuri wazaliwa wa hapa Lusenda wangeleta maendeleo hapa Lusenda. Una hela yako unaweza kuja hapa Lusenda unajenga hoteli. Donc unajenga tu vitu vya maendeleo ambavyo vinaweza vikatuma Lusenda ikajulikana sana na sana tena sana.
Toa salamu kwa watu wawili. Hii ni bahati yako ambayo umepata. Toa salamu kwa watu wawili ambao kidogo unawajua, wanaweza wakatazama hii TV wakasema, "Eh, huyu jamaa tusalimu watu hapa Lusenda ambao wako nje."
Mtu wa kwanza mimi namsalimu kwanza mke wangu Mkila, namwambia pongezi sana, zidi kuendelea sana. Mtu wa tatu mimi namsalimu kidogo msanii sana ambaye nampendaga ni Elista ya salamu zangu zimfikie sana kabisa.
Asante sana kaka yetu. Kama kisi mnavyoona tunamaliza na brother na tunapiga ciao.
Asante pia na wewe kabisa. Tunamaliza.
Bye bye Lusenda. Wapenzi watazamaji wa Kivu Live, kama kisi nilivyowaambia, tuko mturu ya Baraka kuanzia Makobola ya pili mpaka Makobola mpaka Baraka FIZI, Baraka Centre. Hapo kwa tunafika Lulinda, na nyuma yangu naona mnaona mnara mkubwa ambao una present kitu fulani. Acha niwahadisie kuhusu huu mnara. Huu mnara ni kuhusu maafa ambayo ilifanyika hapa Lulinda. Na ni maafa gani labda mnajiuliza. Hapa kuna watu bwana walifariki, na ilikuwaga ni siku ya tano kama jana, na ilikuwa na saa 3 asubuhi, saa 3 never ya asubuhi, na ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 6, na ilikuwa mwaka 2000 kabisa. Na hapo watu walifariki, walipigwa masasi, walichomwa na wakaamua kutia hii mnara hapo. Na sio wengine ambao walifanya ile kazi, ni wajomba wetu. Maana nikisema wajomba pale mnaelewa. Okay, hapa tunakuwa Lulinda na tunaendelea. Nawaza mnajiuliza wanani walifanya hii kazi ya kujenga huu mnara. Nawaza jina kama gisi inavyoonekana, jina pale inajitambulisha. Inaandikiwa Kosopa Dia. Dia manake nini? Diaspora Igwa Association. Nawaza walijenga hii mnara tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2018. Kila kitu kinajionyesha pale. Hawa ni madiaspora ambao wapo nje ya nchi, walijichanga changa kidogo kidogo, 2 2 3 4 5 6, Wakajenga huu mnara. Asante sana wana Kivu Live. Jameni, tuendelee kupeana support. Niliwaambia nitaanzia Makobola ya pili mpaka Baraka. Pale ambapo nauli yangu itaishia ndio pale ndapoishia na mimi. Inaumiza sana.
Hiyo ndio sana tena sana.
Asa, nipatie mabaya ambayo kidogo hayako hapa, kwa sababu mji ukikuwa na mazuri lazima uwe na mabaya. Nipatie mabaya.
Ndio mabaya hapa sisi, mabaya yanayofanyika hapa ni wizi, kwa sababu mtu ukiwa na kitu chako na unaona kile kitu kimeibiwa, hapo hivyo unasamanisha hayo ni mabaya, lakini hatujajua wakina nani wanasababisha mabaya hayo ya wizi. Ndio maana yake.
Na mazuri uliongelea, tunaweza pata chakula gani ama Lulinda inatambulika kama kwa nini haswa? Nini haswa tukiona kile kitu Uvira, tukiona Baraka tunasema hiki kitu kinatoka Lulinda. Nini haswa tunaweza kiaminia kabisa hiki ni kitu kinatoka Lulinda?
Kwa kuaminia hiki ni kitu kinachotoka Lulinda. Zamani tulikuwa kana pledge, na hiyo pledge ilikuwa na fournisse sana mboga, na hiyo ilikuwa kitu maalum ilikuwa inasababisha Lulinda kuwa na yashu. Lakini kwa sasa ile plage inatitia na hiyo inachasa vile upweke upweke ndani ya jiji hili, na hiyo ilikuwa kizuri.
Nini chanzo ya hiyo plage kutitia?
Bo, chanzo ya hiyo plage kutitia ilikuwa bwizi. Na bwizi ilisababisha kabisa plage kutitia, kwa sababu plage ilikuwa ikifournisse na wakaaji wa mingi walikuwa wanatoka kando, wanatoka Uvira, wanatoka Mabaraka, wanakuja hapa, lakini wageni kufika ilibidi waanze ibiwa, na ile kuibiwa ikasababisha mabaya ya jiji hili.
Asante sana. Nataka nipate jina yako na ile mambo ya mwanzo, maana sikurekodi mambo ya mwanzo ile jina na mazuri hapo.
Jina langu mimi naitwa Mlonja Shindano Jimmy.
Okay.
Na mazuri hapa nilisema kwamba sisi tunaona kwamba hapa kuna mazuri kwa sababu tulikuwa tunalima na kuvuna, na ile inatusaidia sana.
Asante sana ndugu yangu. Bana, mimi nilisema niko Lulinda na tour yangu ni kuanzia kamba ya kwanza, kamba ya pili mpaka mwisho nafika. Maana ukisikia moto wangu nalia grrrr, ndio pale mimi naishia. Sasa kama wewe utanisupport, wewe ni support niendelee. Maana nataka nifike mpaka mwisho mwisho kabisa wa Kivu. Asante sana. Sana. Leo natembelea Baraka na hii ni territoire ya Baraka na Baraka Ville. Naweza mnaona vizuri hapo wanaandika Bienvenue dans la ville de Baraka. Karibu katika jiji la Baraka. Route numero 5. Naingia Baraka jamani. Shabiki wangu Kivu Live, vile vile washabiki wangu ambao mpo nje, madiaspora wa Bembe, wa Fulero. Hii kama mnasikiaga sehemu ambapo kunaitwa Baraka Fizi. Wale wajamaa wajomba wanasemaga Uvira, Fizi na nini tena? Na sasa hapo mnaelewa, mnaimalizia. Hapa ndio sehemu pagumu sana, tena pagumu, tena pagumu sana, tena sana kabisa. Kona Wabembe. Tunaingia katika sekta ya Wabembe. Bienvenue dans la ville de Baraka. Hii ni moja ya jiji. Hii ni moja ya jiji ambayo iko katika province ya Sud Kivu. Province ya Sud Kivu nawaza mnayua Bukavu, mnayua Uvira, vile vile mnayua Kamituga na Baraka iko sehemu hiyo. Baraka, tukitoka Baraka tunaendelea, tunaenda Fizi, tunaenda Misisi, tunaenda popote pale ambapo mnapasikiaga kunatoka zile madini ni huku. Karibu sana, muendelee kufuatilia kipindi chetu.